Roho nyemelezi, roho zinazonyemelea watoto wa Mungu, roho nyemelezi. Na ninaamini tutaweza kulisikia neno la Mungu na baadaye tutaweza kuomba. Tunaposema roho nyemelezi, ni roho ambazo zinafuatilia watoto wa Mungu ama zinafuatilia watu bila watoto wa Mungu ama hao watu kujua kwamba wanafuatiliwa na hizo roho. Na hizi roho ficha kwa kadiri zinavyoweza kujificha zisiweze kufahamika ama kujulikana kwamba zinawafuatilia hao watoto wa Mungu. Na mtu yeyote anayekunyemelea mara nyingi hataki kujua wewe umefahamu. Unaweza ukawa unavizia na usijue kuna watu wanakuvizia bila wewe kujua. Na mara nyingi roho zinazokuvizia hazijionyeshi, zinakuwaga zinajificha sana ili usiweze ukazijua. Wanawezekana wakakusababishia uweze kuhisi kitu fulani ndio tatizo, kumbe hiko kitu sio tatizo, ni roho nyuma zimejificha usiweze kuziona. Na muda mwingine wanaweza wakaleta situation, either ni ugonjwa ama anguko la biashara, na usijue kwamba nyuma ya hicho ambacho unapitia ama hilo anguko ni hizo roho zimejificha kwa umakini sana, na zinataka wewe usiweze kujua kabisa kwamba hizo roho zimejificha. Lakini ashukuriwe Mungu, jioni ya leo ama usiku wa leo Mungu ataenda kuzifungua hizo roho, na sio tu kuzifungua na kuzifahamu, tutakwenda kuzifukuza na zitaondoka na wewe utakuwa huru. Basi fungua na mimi kitabu cha Marko mlango wa 6, tutasoma mistari kuanzia mstari wa 17 mpaka mstari wa 28. Marko mlango wa 6, Marko mlango wa 6 mstari wa 17 mpaka wa 28. Biblia inasema hivi: kwa maana Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu akamkamata Yohana akamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo ndugu yake, kwa kuwa amemwoa. Pigia mstari, kwa ajili ya Herodia. Mstari wa 18, kwa sababu Yohana alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa nduguyo. Na yule Herodia akawa akimvizia, akataka kumuua asipate. Maana Herode alimwogopa Yohana, akimjua kuwa mtu wa haki mtakatifu, akamlinda. Na alipokwisha kumsikiliza alifadhaika sana, naye alikuwa akimsikiliza kwa furaha. Mstari wa 21, naye hata ilipotokea siku ya kufaa na Herode, sikukuu ya kuzaliwa kwake, alipowafanyia karamu wakubwa wake na majemedari na watu wenye cheo wa Galilaya, ndipo binti yake yule Herodia alipoingia akacheza, akampendeza Herode na wale walioketi pamoja naye karamuni. Mfalme akamwambia yule kijana, niombe lolote utakalo nitakupa. Akamwapia, lolote utakaloniomba nitakupa, hata nusu ya ufalme wangu. Pigia mstari, nusu ya ufalme wangu. Basi akatoka akamuuliza mamaye, niombe nini? Naye akasema, kichwa cha Yohana Mbatizaji. Mara akaingia kwa haraka mbele ya mfalme akaomba akisema, nataka unipe sasa hivi katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Mfalme akafanya huzuni sana, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya hao walioketi karamuni hakutaka kumkatalia. Mara mfalme akatuma askari akaamuru kuleta kichwa chake. Basi akaenda akamkata kichwa mle gerezani, akakileta kichwa chake katika kombe, Akampa yule kijana, na yule kijana akampa mamaye. Hii ni habari ambayo sisi sote tunaijua, habari ya Yohana Mbatizaji alivyofungwa, alivyokamatwa na Herode na akakatwa kichwa na akufa. Herode hakuwa anamvizia Yohana, ila mkewe Herodia alikuwa anamvizia Yohana. Umeoni popote akinyosha mkono wake kumkamata au kumkata kichwa ama kusema chochote kwa Herode, ila Herodia anajificha kwa mtoto wake na kwa mume wake Herode. Nilikwambia kichwa cha somo kinasema roho nyemelezi. Unamwona Herodia mke wake Herode, namna ambavyo alikuwa anamvizia Yohana siku zote na alikuwa anakosa. Lakini kuna muda ambao tunataka tuangalie, na kuna mazingira ambayo Yohana aliingia, na alipoingia katika hayo mazingira, automatically ile roho iliyokuwa inamtafuta siku zote ikafanikiwa kufanya kazi ndani ya Yohana. Inawezekana ukawa kwenye mazingira ambayo unadhani maisha yako ni salama sana. Inawezekana ukawa kwenye mazingira ambayo haujawahi kuguswa afya yako. Inawezekana ukawa kwenye mazingira ambayo biashara yako haijawahi kuguswa kabisa na unadhani uko salama, lakini kiuhalisia katika ulimwengu wa roho, laiti ungefunguliwa macho, ungeona ni namna gani ufalme wa giza unakutafuta kwa juhudi kubwa sana kukuangamiza. Lakini ashukuriwe Mungu, kuna malaika wanakulinda. Lakini ninavyoongea hivi, kuna watu sasa hivi wanalindwa, kuna watu sasa hivi wanatafutwa, kuna watu sasa hivi ninavyoongea na mimi tayari wameshaingizwa gerezani, wanasubiriwa kukatwa kichwa tu waweze kutupwa. Ashukuriwe Mungu, umeweza kufungua redio yako na kusikiliza hiki ninachokwenda kukisema. Unaweza ukajievaluate ukajijua uko katika situation gani, lakini kikubwa ninachotaka nikuhakikishie, kabla usiku wa leo haujatana, haujabadilika kuingia siku nyingine, kuna badiliko linakwenda kutokea kwenye maisha yako. Tuanze kwa kuangalia mstari wa 17. Biblia inasema, kwa maana Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu akamkamata Yohana akamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo ndugu yake, kwa kuwa amemoa, kwa sababu Yohana alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa nduguyo. Kilichomponza Yohana mpaka Herode akamtia gerezani ni Yohana kusema ukweli. Alimwambia hivi, sio halali kuwa mke wa ndugu yako. Herode alioa mke wa kakake, na kwa taratibu na kwa sheria zilizokuwepo kipindi kile, Herode alifanya ukosa. Ukweli siku zote unapingwa, na msema ukweli siku zote hutafutwa popote alipo. Ukitaka kuibua vita katika ofisi yako, kuwa mkweli. Ukitaka kuibua vita kwa ndugu zako, sema ukweli. Ukitaka kuibua vita kwa watu wanaokuzunguka, sema ukweli. Siku zote anayesimama katika kweli ya Mungu ndio anayepingwa. Lakini uongo siku zote hupataga nafasi, na ukweli siku zote hupingwa na kuwekewa vikwazo na vizuizi visiweze kutokea. Ukweli hautakiwi katika dunia tunayoishi sasa. Ukweli hautakiwi katika ofisi ambayo unayo. Ukweli hautakiwi katika familia ambayo unayo. Ukweli hautakiwi kuwepo, na yeyote anayesimama ukweli, mara nyingi kuna vitu vinavyomtafuta. Mtu anayesema kweli ya Mungu bila kuficha hutafutwa kuuawa. Unaweza ukashangaa umesimamishwa kazi ofisini kwenu na unajiuliza, mbona nimekuwa mfanyakazi bora, mfanyakazi mzuri sana, mbona ninasema na ninasimamia haki katika hiyo ofisi, lakini unashangaa unafukuzwa kazi. Unashangaa kuna Herodia amepenyeza maneno, usiweze kukaa katika hiyo kazi. Ni kwa sababu gani?
Ni kwa sababu umesema kweli. Herode, kilichomsababisha Yohana awekwe gerezani na kukamatwa, sio kwamba Yohana aliiba, sio kwamba Yohana alitembea na mke wa mtu, sio kwamba Yohana alimtukana mtu. Hapana, Yohana alimwambia ukweli Herode kwamba kwa kitendo ulichokifanya ni kosa mbele za Mungu. Ukweli huo tu ukamsababishia aingie gerezani. Ninavyozungumza na watu sasa hivi, kuna watu wako kwenye magereza kwa sababu wamesimamia kweli. Kuna watu wako kwenye magereza ya afya kwa sababu walikataa kushiriki vitendo vya kishirikina. Kuna watu wako kwenye magereza ya kukosa kazi kwa sababu walikataa kutoa rushwa ya ngono. Kuna watu maisha yao yamekuwa ya shida kwa sababu walikataa kufanya tofauti na makundi au kundi la watu wengi lilivyotaka afanye. Akasema, mimi hata kama nitabaki peke yangu nitasimama katika kweli. Na kwa sababu hiyo kuna vitu amepoteza. Gereza likawa ndiyo makazi yake mapya Yohana, kwa sababu ya kweli aliisema, akaachishwa kazi yake ya kuhubiri Injili. Imagine, Yohana huyu, Biblia inasema sehemu nyingine, watu wote katika nchi ya Uyahudi yote, watu wote waliotoka Yordan, wote katika zile nchi zilizozunguka walikuja na kubatizwa na Yohana. Kuna purpose, kuna kusudi la Mungu ambalo Mungu aliliweka kwa Yohana ndani yake. Lakini hilo kusudi limeondolewa, sio kwa sababu Yohana amefanya kitendo kibaya. Yohana amesema kweli. Kuna watu wanavyoongea sasa hivi, gereza lako laweza likawa ni uchumi, laweza ikawa kuwa ni kukosa watoto. Upo kwenye ile gereza sababu umesema kweli, umesimama katika kweli. Kuna marafiki zako walikutafuta kukwambia ili uweze kupata watoto, kuna mtaalamu yuko mkoa fulani, twende utapata watoto. Umekaa kwenye ndoa hiyo miaka 10, miaka 20, wenzako wamekaa tu miaka 5, walienda kwa huyu mtaalamu akafanya mambo yake akapata watoto. Wewe ukawaambia siko tayari kumsaliti Mungu wangu, nitasubiri katika wakati na majira sahihi. Kwa sababu hiyo, kuna gereza la kutopata watoto umewekwa chini kwa sababu ya kweli ulisema, kwa sababu ya kweli ulioisimamia, kwa sababu ya kweli uliosema siwezi kumsaliti Mungu wangu kwa sababu ya watoto. Ukasema siwezi kusaliti kazi yangu, siwezi kumsaliti Mungu wangu kwa sababu ya kazi yangu, kwa sababu tu umesimama katika kweli. Ndugu wasikilizaji, ukweli ni gharama na ukweli unauma. Yeyote anayesimama katika kweli yuko tayari kulipa gharama. Yohana ingekuwa ni rahisi sana. Kulikuwa kuna watumishi wengi sana katika ile nchi, katika Israeli kulikuwa kuna watumishi wengi sana, lakini muone hata mtumishi mmoja amesimama akamnyoshia Herode kidole na kumwambia unachokifanya ingawa ni mfalme wetu, lakini unachokifanya ni kosa. Hakuna hata mmoja. Yohana alisimama akasema unachokifanya mfalme ni kosa. Na kwa sababu hiyo ya alichokisema, kuna mambo yakaanza kutokea kwa Yohana. Ukisoma mstari wa 19, Biblia inasema na yule Herode akamvizia akataka kumuua asipate. Kumbe yeyote anayesema kweli hutafuta kuuawa. Herodia anamvizia Yohana kila siku kutaka kumuua bila Yohana kujua anaviziwa. Yohana anajua kosa ni kwa sababu amemwambia nani? Amemwambia kweli Herode. Lakini nyuma ya pazia Herodia alikuwa anamtafuta Yohana kwa udi na uvumba, kwa njia zote. Kwanza Yohana amesema alikuwa anamkosa. Maana yake mpaka ushawishi wa kumkamata Yohana haukuwa kwa Herode, ulitoka kwa Herodia. Kwa sababu gani? Herodia hakupendezwa na kitendo alichokifanya Yohana. Na kwa sababu mstari wa 19 anasema na yule Herodia akawa akimvizia, akataka kumuua asipate. Maana yake kuna mazingira ambayo Yohana alikuwepo na Herodia alikuwa anamtafuta, anayakosa. Anatamani kumuua, lakini Yohana hayupo katika hayo mazingira.
Kila saa Herodia anamwenda, anamkuta anahubiri, anatamani kwenda kumkamata, anakosa kwa sababu Yohana yupo katika hayo mazingira. Ngoja nikwambie, Ibilisi ama adui, kuna muda anakutafuta, kuna saa anakutafuta, maisha yako anatafutwa, lakini upo kwenye kanisa fulani limeshikilia hatima yako, usiweze kuuawa na Herodia. Kuna nguvu za giza zinakutafuta, lakini upo karibu na mtumishi fulani, maombi yake yanaweka kava kwenye maisha yako, wanashindwa kukukamata. Lakini kuna mazingira wanakutafuta waweze kukukamata. Biblia inasema Herodia akamvizia Yohana. Kwa hiyo Yohana amewekwa gerezani, anaendelea kukaa gerezani akijua kuna siku atatoka, sababu kuna hana kosa la kumweka mule gerezani. Kiuhalisia hana mashutumu mengine mabaya, hakuvunja sheria. Kwa hiyo Yohana siku zote anajua iko siku nitatoka katika hili gereza. Na ndio hapa watu wengi tunakuwa tunajipaga moyo. Unakuta upo kwenye aina fulani ya gereza na unasema iko siku mambo yatajipa, iko siku nitapata mume tu, nipo kidogo. Miaka inazidi kusogea, unasema hili gereza iko siku nitatoka, kwa sababu nimeokoka, nampenda Mungu, ninakwenda kanisani, sifanyi hiki, sifanyi kile, sifanyi kile kama wengine. Kwa hiyo iko siku sina sababu ya kutokuolewa. Kumbe nyuma, wakati wewe unawaza kutoka kwenye hilo gereza, kuna Herodia anapanga namna gani niweze kumuua huyu mtu. Kwa sababu gani? Kwenye hilo gereza, wakati wewe una mpango wa kutoka, Herodia hataki utoke. Ulikuwa mbali na Herodia, sasa umesogea karibu na Herodia. Nguvu za giza zimeona umechoka kwenda kanisani. Nguvu za giza zimeona umechoka kuomba. Umetoka kwenye aina fulani ya mazingira na umeingia kwenye mazingira mengine. Sikiliza, Yohana alipokuwa nje, Herodia alikuwa anatafuta kumkamata, alishindwa. Yohana alipoingia gerezani, Herodia ilikuwa ni rahisi kufanya anachokitaka. Kuna mazingira ukiwepo, nguvu za giza haziwezi kukukamata, na kuna mazingira ukiingizwa, nguvu za giza ni rahisi kukukamata. Ukisoma habari ya Abel na Kaini, Kaini akamchukua Abel akamuingiza uwandani. Kuna sehemu akamuingiza, alijua nikimuingiza katika hii sehemu nina uwezo wa kumuua Abel. Kwa kuna mazingira ambayo Ibilisi anakutafuta nayo, na kuna mazingira atasababisha utoke, usoge kwenye hayo mazingira ili tu aweze kukupata. Kuna mazingira ya nguvu za Mungu Ibilisi hawezi kukupata, nguvu za giza haziwezi kukupata kwa sababu umezungukwa na yale mazingira. Shetani atakachokifanya, atafanya juu chini uanze kuvunja connection na marafiki ambao walikuwa wanakuintroduce kwa Mungu, wanakuambia karibu kanisani, wanakuambia karibu kwenye vipindi vya dini. Ataanza kusababisha hayo mazingira yaanze kutoka, hayo mazingira uachane nayo. Kuna kanisa pale ulikuwa unakwenda lina nguvu za Mungu, atasababisha hilo kanisa usiweze kwenda tena. Atasababisha uchukie kwenda kanisani. Atakukumbusha mbona umekaa muda mrefu hujapata haya majibu, huyo Mungu tena hawezi kukujibu. The moment unaacha, unaondoa wigo wa Mungu kwako na unaingia kwenye mazingira ambayo wigo wa Mungu unakuwa ni mgumu sana sana. Petro akafungwa gerezani kama mnakumbuka. Alafu mule gerezani hatuambiwi alikuwa anaomba. Yohana amefungwa gerezani, Biblia haituambii alikuwa anaomba. Tofauti ya Petro na Yohana, Petro Biblia inasema kanisa likaomba kwa bidii. Kwa Yohana, ingawa ana wanafunzi, lakini Biblia haijaandika sehemu wanafunzi wa Yohana walikuwa wanaomba. Ni kwa sababu gani? Hawakuiona vita ni ya kiroho, waliona vita ni ya kimwili. Kwa hiyo ni rahisi wanafunzi wa Yohana wakatafuta advocate, mwanasheria wamsimamishe aweze kumtetea nani? Aweze kumtetea Yohana. Inawezekana walianza kutafuta na kusema Yohana amefanya kosa gani? Wakati wanapoteza muda kwa ajili ya kupambana na vitu vya kimwili, Herodia hapambani na vitu vya kimwili, anapambana na vitu vya kiroho. Kwa hiyo muda unavyozidi kwenda, uharibifu unazidi kukimbia kwa kasi bila Yohana kujua wala wanafunzi wake kujua. Angalia, vita yoyote inayotokea katika ulimwengu wa mwili tayari imeshatokea kwenye ulimwengu wa roho.
Wakati Petro amefungwa, kanisa lilijua tukianza kutafuta wanasheria, tukianza kwenda pale na kumpelekea chakula na uji, tutapoteza muda. Ni bora tujifungie, tuombe, kwa sababu tutafute ushindi rohoni, ili hizi roho zikiondoka automatically mwilini vitu vitatokea. Herode hawezi kumuua Petro, Herode atamwachia Petro. The same Herode, huku Yohana anakatwa kichwa, huku Petro akatwa kichwa. Tofauti yao ni nini? Mmoja alipigana vita rohoni, mwingine hakupigana vita rohoni. Mwingine alienda na experience ya mwilini, mwingine alikwenda kwa kutumia nguvu ya Roho Mtakatifu. Siku zote roho hutuvizia sana na kujificha bila kujua. Roho hujificha kwa marafiki zetu wa karibu, roho hujificha kwa ndugu zetu wa karibu, roho hujificha kwenye mazingira kabisa. Unakuta kuna ugonjwa unatokea, kuku wako wote wanakufa, na inawezekana hata na majirani wanakufa, lakini aliyekusudiwa ni wewe ndio kuku wako wafe. Wengine ni ishara tu, ni kiini macho, ionekana ni ugonjwa wa watu wote, lakini aliyekusudiwa ni wewe. Kuna roho ilikuwa inatafuta uchumi wako, ikasema huyu uchumi wake tutaipata wapi? Likaja wazo, ukasema nifuge kuku, na kweli ukapata mtaji, ukaenda ukakopa, wakakupitishia mikopo, ukachukua hela nyingi, ukaweka dhamana nyumba yako, ukachukua mkopo, ukaanza biashara. Umeanza biashara, kuku wamekuwa, bado mwezi mmoja upeleke sokoni, kuna aina ya ugonjwa unaingia, hakuna chanjo, mtaji wote unakufa pale pale. Unapata wazo la biashara, unasema nikalime, unaenda unalima, mvua inanyesha vizuri, inapotokea unataka kuanza kuvuna, wanaingia wadudu ambao hawajawahi kutokea, wanamaliza shamba lote. Ni kwa sababu gani? Ulikwenda kimwili wakati kulikuwa kuna roho na kunyemelea uchumi wako. Unasema inakuwaje? Kipindi ambacho unasema sasa ndio eneo langu, unapata promotion na kuongezwa cheo. Wewe wakati unafurahia mwilini kupata nafasi ofisini na kuongezwa cheo, shetani anasema hiki cheo yeyote alikaa hapa aliondoka kwa aibu. Unapandishwa cheo, baada ya muda tunashangaa umesimamishwa na kuna uchunguzi wa rushwa unaendelea katika ofisi yako. Mwishowe unapoteza kazi. Unajiuliza nimefanya nini? Imekuwaje? Sio imekuwaje. Wakati unafurahia mwilini, rohoni kuna vitu vilikuwa vinaendelea. Ninaamini kabisa wanafunzi wa Yohana hadi walienda kumwambia Yesu, tuambie wewe ndiye au si? Manake hawa wanafunzi walikuwa wanamtembelea Yohana gerezani. Yesu akamwambia nendeni mkamwambie, nendeni mkamwambie. Viziwi, viziwi, viziwi viwete wanatembea. Nendeni mkapeleke hizi habari kwa Yohana. Manake hawa watu walikuwa wanamtembelea Yohana, lakini hatuoni kumtembelea kwao kunazaa matunda. Kwa sababu gani? Wao wanakwenda kimwili, wakati vita ambayo iko kwa Yohana ni roho zinazomnyemelea. Na jioni leo tunadili na hizi roho, tunadili na hizi. Dakika chache zijazo tunaenda kumwomba Mungu. Ukisoma ile mistari mingine inayofuata, ikatokea siku ya kufaa sana, mstari 21, Herode sikukuu ya kuzaliwa kwake alipofanyia karamu wakubwa wake na majemedari na watu wenye cheo wa Galilaya. Maanake nini? Kuna siku maalum katika ulimwengu wa roho huwaga inawekwa na kupangwa kwa ajili ya kufanya uharibifu kwenye maisha yetu. Yohana amekaa siku zote, hakuna uharibifu wa kutokea. Biblia inasema hivi, ilipofika siku ya furaha ya Herode, inawezekana siku hiyo pilau ilipikwa, wafungwa wakala na Yohana akala. Inawezekana siku ya Herode ilikuwa ni sherehe katika ile nchi, watu wote wakafurahi na Yohana akafurahi. Katika siku ya kufurahi kuna uharibifu unatengenezwa kwa. Sikiliza, nguvu za giza zinaweza kikakuacha ukasoma, ukamaliza, ukapata cheti kizuri. Siku umeanza kazi ndipo zinapoanza kufanya kazi na zenyewe. Nguvu za giza zinaweza zikaacha ukaolewa, ila siku umeingia kwenye ndoa, tumbo lako ndilo linafungwa, usiweze kupata watoto. Hizi nguvu za giza siku zote zinakuaga zina muda maalum wa kufanya uharibifu na kuanza kufanya kazi kwa mtu. Na mara nyingi usifurahie tu siku yako kufurahi, Aidha umepata promotion, aidha umepata faida sana. Angalia pia adui naye huvizia kuleta uharibifu siku yako ya furaha. Kuna watu wanavyoongea hivi, siku waliofunga ndoa kuna zawadi walipokea. Katika watu wema walikuwa wanawapenda, kuna watu wabaya pia walileta zawadi wakazisemea maneno. Inawezekana ukapokea kanga, inawezekana ulipokea blanketi, inawezekana ulipokea chochote. Katika hiko ulichokipokea kuna manyunyizo ya nguvu za giza ziliachiliwa. Wakasema siku atakayovaa hii nguo, siku atakapolalia hili shuka, hizi nguvu za giza ziingie ndani yake zilete uharibifu. Wakati unafurahi, kuna uharibifu wengine walikuwa wanautengeneza. Mwingine aliletea zawadi ofisini, ni chakula, hakujua kwamba huyu ni rafiki yangu wa kila siku. Kumbe rafiki yule yule katika kufurahi na kula na kunywa, katika hiko hiko chakula ama kinywaji, kuna nguvu za giza zilipata nafasi zikaingia. Unaanza kushangaa ofisini upendwi, unaanza kushangaa vitu vyako vinaanza kuwa vinakuwa vigumu kusogea, lakini kumbe nguvu za giza, kuna mlango ulikuwa unatafutwa. Kwa Yohana mlango ulikuwa gerezani, lakini mlango unatafutwa. Namna gani nitamuua Yohana? Herodia anapanga, akapata siku ya furaha. Alafu Biblia inaniambia hivi, ndipo binti yake yule Herodia alipoingia akacheza, akampendeza Herode na wale walioketi pamoja naye karamuni. Mfalme akamwambia yule kijana, niombe lolote utakalo nitakupa. Imagine aina gani ya uchezaji huyu mtoto alikuwa anacheza. Manake haukuwa uchezaji wa kawaida, ambao huo uchezaji ulipelekea Herode moyo wake ufunguke, kwa sababu Herodia hana mamlaka juu ya nani? Juu ya Yohana. Ila Herode ana mamlaka juu ya hatima ya Yohana. Kwa hiyo alichokuwa anakitafuta Herodia ni kauli kutoka kwa Herode. Lakini Biblia inasema Herode alikuwa anampenda Yohana, lakini Herodia alikuwa anamvizia kumuua Yohana. Namna gani nitabadilisha moyo wa mtu anayempenda adui yangu uwe moyo wa kumchukia adui yangu? Hiyo ndio namna ambavyo nguvu za giza zinatafuta. Angalia, kwa kucheza kwake mtoto moyo wa Herode ukafunguka. Sikiliza, kuna milango inafunguka kwa vitu tunavyoviona. Kuna milango inafunguka kwa vitu tunavyovisikia. Wewe huwezi kujua, lakini kuna uharibifu mkubwa sana unafanyika kwenye maisha yako, kwenye akili yako, kwenye roho yako, kwa vitu unavyoviona na vitu unavyovisikia. Laiti huyu mtoto asingecheza siku ya furaha, Herode asingesema niombe chochote. Lakini Herode huyu huyu, kama mnakumbuka cheo hiki cha Herode cha mfalme, hapa anasema niombe chochote, hata nusu ya ufalme wangu nitakupa. The same Herode huyu, Yesu amezaliwa, mamajusi anaambia tumekuja, tumeiona nyota kutoka mashariki, kuna mfalme amezaliwa. Akatafuta kumuua, akaua watoto wote kwa sababu ya mtoto mchanga. Anataka kushare ufalme wake, anataka kuchukua ufalme wake. Leo hii ni kitu gani kimemwingia Herode mpaka yuko tayari miaka 30 nyuma ama miaka 20 kitu nyuma alikuwa hayuko tayari kugawa ufalme wake, leo hii yuko tayari kugawa ufalme wake. Maanake kuna mawazo mengine tunayafanya sio sisi, kuna nguvu zimepata nafasi kuingia bila sisi kujua kwamba kuna nguvu zimeingia. Herode kwa kumwangalia mtoto anacheza, kuna spiriti zikaingia kwenye akili ya Herode, akawa sio yeye tena, ikawa ni nguvu za giza zinamwendesha Herode. Unaweza kana ukakaa nyumbani kwako, kuna aina ya movie unaangalia, unasema hamna tatizo. Hey, my friend, the moment unaangalia kuna nguvu za giza zinaingia kwako. Baadaye kuna vitu utavifanya sio kwa akili yako, ila ulichokiangalia kimeleta madhara kwenye akili yako, kimeleta madhara kwenye roho yako. Kuna maongezi tunayasikiaga kwa watu wanaongea, unadhani ni maongezi mazuri, hayawezi kuathiri roho yako, lakini kadri unavyoendelea kusikia, roho yako inaharibika. Nguvu za giza zinapata mlango wa kuingia ndani yako bila wewe kujua, na kinachotafutwa ni mauti iweze kupata nafasi kwenye maisha yako. Ninavyoongea na nyinyi, kuna watu wengi sana vitu vyenu vimekufa kwa sababu kuna kitu mliangalia kikaleta madhara, kuna kitu mlisikia kikaleta madhara. Huyu Herodia akajua Siwezi kupata moyo Herode. Herode hawezi kukubali kumuua Yohana. Lazima kuna kitu anachokitafuta. Mtoto akacheza, Herode akafunguka. Niombe chochote, niombe chochote, sema chochote. Herodia alichokuwa anakitafuta ni kauli, kiapo kutoka kwa mfalme, hatafuti kingine. Mfalme alipofurahi akamwambia mtoto wake hivi, sema lolote. Akamwambia, lolote utakaloniambia nitakupa, hata nusu ya ufalme wangu. Basi akatoka akamuuliza mamaye, niombe nini? Sikiliza, alipoambiwa, kwa nini mtoto asiseme? Kwa sababu tunajua akili ya mtoto ataomba kitu kidogo sana. Akaenda kwa mamaye. Angalia hizi spiriti zinazonyemelea, zimetengeneza mazingira, ameingizwa gerezani, zimetengeneza mazingira siku ya kufurahi, zimemtengenezea mtoto ajue kucheza kistadi, moyo ufurahi. Alafu mfalme anafunguka kusema niambie chochote, alafu mtoto hafanyi maamuzi yeye, anarudi kwa aliyemtuma. Siku zote kuna bosi wa hizi nguvu za giza. Siku zote hizi roho kuna sehemu zinaripoti, haziji tu kuleta uharibifu kwako. Nyuma ya hizi roho kuna shetani ambaye anakaa na kuziagiza. Sasa hivi nenda kafanya uharibifu kwa yule binti asipate mume. Sasa hivi nenda kafanya uharibifu kwa yule mama asipate watoto. Sasa hivi nenda ukafanya uharibifu kwenye ile biashara, hasara zitokee. Siku zote kuna spirits zinazotumwa na boss ambaye amekaa anatuma, na zinajificha kwenye mazingira ya kawaida. Unaenda hospitali wanasema ni kutokana na vimbe zimekuwa nyingi, kwa hiyo itabidi sasa hivi tutoe labda kizazi, usiweze tena kupata. Wanakuambia sasa hivi mtoto wako kwa hali alivyo hawezi kufanya vizuri kwa sababu kuna ugonjwa huu na huu na huu, asiendelee shuleni. Sasa hivi kwa hii aina ya biashara sasa hivi umepata hasara sana, kwa hiyo ni bora usifanye biashara. Wanakutoa kwenye target, usiweze kuona adui, usiweze kuona ni nguvu za giza, uweze kuona ni mazingira ya kawaida ya kupoteza kama wengine. Mtoto akarudi kwa mama, mama anamwambiaje hivi? Mara akaingia kwa haraka mbele ya mfalme akaomba akisema, nataka unipe sasa hivi katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Aliyekuwa nyuma ya mtoto ni mama. Mama anamwambia nenda kaombe kichwa. Angalia, kilichokuwa kinatafutwa ni kiapo, ni maneno yaliyosimama. Na kwa taratibu mfalme asingeweza kutengua kiapo cha maneno aliyoyasema. Wengi tupo kwenye vifungo sio kwa sababu sisi tumependa kufungwa. Wengi tuko tayari kukatwa vichwa, wengi tuko tayari kupoteza vitu vyetu. Ukifanya analysis, ukirudi nyuma, sio sisi, kuna maneno ya vizazi na vizazi vyetu yalikaa kama kiapo ambayo yanatufuatilia vizazi na vizazi. Kuna maneno alisema hawa ukoo wao hawatasoma, hata wajitahidi kiasi gani hawawezi kufika chuo kikuu. Hayo maneno wewe hauyasikii. Wakati Herodia, wakati mtoto anasema hivi, kumbuka Yohana yuko gerezani, anajua kuna siku atatoka. Sisi sasa hivi tuko hapa, lakini kuna maneno miaka 100 yalisemwa kuhusu sisi na uzao wetu. Walisema afya yao wakifika miaka 50 lazima upate kansa. Sisi tunaishi, hatujui kuna kiapo kinatusubiria. Tunaendelea na maisha kabisa, hatujui kuna nguvu za giza zinasubiria muda na wakati. Tukifika miaka 50 kuna kansa inaingia. Unashangaa kuna kiapo kimesema hawa katika maisha yao wataishia kushika 100,000, hawawezi kupanda 200,000 wala 1,000,000 wala 100,000,000. Unashangaa hata ufanye kazi kiasi gani, wenzako wote watalipwa 200,000, 300,000, wewe utalipwa 99,000, 95,000. Hufiki kwenye kiwango cha 100,000. Utakapojitahidi kuvuka kufika 100,000, kichwa kinakatwa. Ni kwa sababu gani? Kuna kiapo cha Herode kinafanya kazi kwenye maisha yako. Leo tupo kuondoa roho zote zinazosimamia viapo. Mahangaiko mengi tunayoyapata sisi sasa hivi, kuna wazee wetu walikula zabibu, meno ganzi tunapata sisi watoto, madhara matokeo tunapata sisi na vizazi vyetu. Tusipozuia sasa hivi, kuna watoto wetu watakatwa kichwa, ingawa wana nguvu za Mungu, ingawa wanamjua Yesu, lakini kuna kiapo kimesimama. Yohana alikuwa na nguvu za Mungu. Yohana alikuwa anaaminika katika Israeli yote. Yohana ameleta ubatizo wa kweli, wanamjua kama nabii, Lakini Yohana alikatwa kichwa kwa sababu kiapo hakikuangalia nguvu za Mungu ambazo nazo. Kiapo kiliangaliwa nani amekitoa kiapo na nani atatengua kiapo. Wengi wako makanisani lakini bado vifungo vya familia vimewashika. Wengi bado wanatoa sadaka lakini vifungo vya familia vimewashika, kwa sababu kuna maneno ya viapo yaliachiliwa kwenye maisha yao na hakuna aliyefuta iko kiapo, na aliyetakiwa kufuta kama Herode kwenye kiti alitakiwa alitoa kiapo, inatakiwa mtu mwenye mamlaka zaidi ya Herode afute iko kiapo. Leo hii hatuna Herode, leo hii hatuna chochote. Tuna damu ya Yesu itakayolipa viapo vyote. Tuna damu ya Yesu itakayofuta kila maneno yaliyoandikwa ili tutoke katika kukatwa vichwa vyetu. Watu wengi wamekatwa vichwa na bado wana Yesu. Watu wengi wamekatwa vichwa, wanasema mbona ninatoa sana sadaka? Sikiliza, kutoa sadaka katika ulimwengu wa roho kuna kanuni na principle. Usipozijua principle na kanuni za kimungu, ndugu yangu, kichwa utakatwa. Yohana, Biblia inasema mara mfalme akatuma askari akaamuru kuleta kichwa chake. Basi akaenda akamkata kichwa gerezani, akakileta kichwa chake katika kombe akampa yule kijana, na yule kijana akampa mamaye. Mama akashika kichwa cha Yohana akafurahi. Herodia alijificha kwa Herode. Manake viapo vyote alivyotoa Herode kumtia gerezani Yohana hakuwa Herode. Utahangaika na Herode bure, utamsema Herode bure, lakini nyuma ya Herode kuna Herodia anayemforce Herode afanye hayo maamuzi. Herodia kuishia hapo, Herodia akakaa nyuma ya mtoto wake. Wakati unamuona mtoto anacheza, wakati unamuona mtoto anasema nipe kichwa cha mfalme, utamlaumu mtoto, lakini nyuma ya mtoto amekaa mama anaitwa Herodia. Na Yohana hakumuona Herodia. Yohana alimuona mbaya ni Herode. Wanafunzi wa Herode hawakumuona Herodia ni mbaya, walimuona Herode ni mbaya. Wanafunzi wa Herode waliambiwa ni nani aliyetaka kichwa cha Yohana? Wataambia aliyetaka kichwa cha Yohana ni mtoto wa Herodia. Watamchukia mtoto wa Herodia, lakini kauli ya kichwa ilitoka kwa mama, lakini alijificha kwa mtoto. Watu wengi tunaletaga maneno ama tunaletaga kusingizia vitu ambavyo hivyo vitu hata havihusiki. Mimi nakwambia bosi wako ni mtu mzuri sana, lakini ubaya tu kuna nguvu ya giza na operate ndani yake kukuchukia wewe. Siku ukidili na ile nguvu ya giza, usidili na bosi wako, kesho bosi wako atakununulia chai. Tuna watu tunadili na viongozi wetu kanisani, tunaona ni wabaya, hawatupi nafasi, hawatufanyi, lakini nyuma kuna nguvu ina operate kitu chako kisionekane. Siku ukidili na iko kitu ambacho kionekane, wewe ni mtu mzuri sana. Tunadili na kutafuta ushauri, yes ni mzuri wa namna ya kufanya biashara, lakini issue haipo katika ushauri, issue ipo katika mipango. Una mipango mizuri, ndio maana mipango hiyo hiyo ukiwapo wengine wanafanikiwa, lakini wewe haifanikiwi kwenu. Kwa sababu gani? Nyuma ya kile unachokifanya kuna roho za vizazi na vizazi kwenu zinataka kuua uchumi wako bila wewe kujua. Leo hii hizo roho tunataka kwenda kuomba muda mfupi ujao. Tutaomba na kuzikemea hizo roho zisipate nafasi kwenye maisha yetu. Tutaomba na kuzikemea hizo roho ili zisiweze kutunyemelea, ili tuweze kutoka gerezani. Tusikae gerezani, kwa sababu kadri tunavyokaa gerezani, Herodia anapanga mipango ya kutumaliza. Katika mtego waliotuweka, katika mazingira waliotuweka, tutoke kwenye hayo mazingira ili tutafute mazingira yenye nguvu za Mungu. Kuna wachawi ambao hawalali, wanakutafuta kila siku kukumaliza, na wewe hujui. Kila siku unasalimiana nao na hujui kama wanakufanyia vitendo vya kichawi, kwa sababu uchawi wao hauko machoni, uchawi wao hauonekani, uchawi wao upo katika giza. Wakati wao umelala, kuna watu wanavunja nazi, wanatamka maneno, wanasema kuanzia leo fulani asifanikiwe kwenye kazi, kuanzia leo watoto wake wasifaulu, kuanzia leo kazini kwake achukiwe, kuanzia leo chochote anachokigusa kisipate chochote. Kuna watu usiku umelala, wanavunja nazi na kusema maneno mabaya katika njia panda. Asubuhi wanakupa lifti.
Wanakuambia twende wote kazini, twende wote kanisani, twende wote kwenye biashara. Wewe unaona ni watu wazuri na unashare mipango na wao, unaomba ushauri. Kadri unavyofunguka kuambia, kuna nguvu wanaenda kuiactivate ya giza ifanye uharibifu kwenye maisha yako. Na wengi tumepoteza muda hapo, tuko kwenye gereza bado kukatwa kichwa. Lakini jioni ya leo Mungu ananiambia kuna mtu yuko gerezani sasa hivi anatakiwa kutoka kwenye hilo gereza. Kama kanisa liliomba Petro akatoka, leo lazima utoke kwenye hilo gereza. Herode hana nguvu ya kukushikilia. Sio kwamba tuna nguvu kushinda Herode, sio kwamba tutapeleka maskari, tutapeleka malaika watakaofungua mageti, watakaokufungua minyororo, watakaokutoa kwenye hilo gereza, na utatoka ukiruka na shangwe na furaha. Petro akaombewa. Petro akaombewa na watu kwa juhudi na bidii, gereza likaachia. Hakukutumia milango, hakukutumia funguo kwenda kufungua ile milango, hakukutumia funguo kufungua zile pingu. Wale maskari walibaki vile vile, lakini asubuhi Petro hayupo. Wataamka asubuhi wanasema leo anafukuzwa kazi. Watashangaa siku hiyo ndio unapata barua ya promotion. Wataamka asubuhi watasema leo tuone kuna msiba utatokea kwenye maisha yake. Wamekaa vile vile, hawaoni msiba, wanaona harusi. Watasema leo ndio mwisho wake, sasa anakwenda kukatwa kichwa. Watashangaa kombe linakuja, hakuna kichwa chako ila kuna furaha yako, kwa sababu umetoka gerezani. Basi pale ulipo, nataka niombe na wewe. Baba, katika jina la mwana wako Yesu Kristo. Baba, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, ninajua tumebakiza dakika chache tuingie mwaka mwingine, tuingie siku nyingine. Katika hii siku nyingine kuna watu ambao wako magerezani sahihi. Kuna watu ambao wako magerezani sahihi na muda wao wa kutoka magerezani umefika. Ni kwa sababu Herode ametumiwa. Herode ametumiwa, lakini kuna mipango ya yeye kuuawa. Baba, ninavyoongea na watu sasa hivi wako kwenye magereza ya ndoa. Ninavyoongea na watu sasa hivi wako kwenye magereza kutokupata kazi. Ninavyoongea na watu sasa hivi wako kwenye magereza ya watoto kutokupata watoto. Ninavyoongea sasa hivi kuna watu wako magerezani kwenye ndoa zao hazina amani, na shetani ameplani baada ya muda fulani waendelee kusota hapo, lakini mwisho hiyo ndoa iharibike, mwisho hiyo mimba iharibike, mwisho hiyo kazi afukuzwe. Lakini Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, yeyote ambaye amekaa katika hilo gereza, yeyote aliyeshikiliwa katika hilo gereza, mazingira yoyote yaliyotengenezwa, huyo mtu asiweze kuvuka, kwa mamlaka ya jina la Yesu, lile jina lipitalo majina yote, lile jina likipangwa, likitajwa popote alipo adui anaachia, lile jina likitajwa kuzimu na tayari, hilo jina ninaliachia sasa. Nguvu katika hiyo jina ikafungue, nguvu katika hiyo jina ikamtoa katika hilo gereza. Wale malaika waliowekwa tayari kwa ajili ya kumfungua huyo mtu, kwa ajili ya kumtoa katika hivyo vifungo huyo mtu, hao malaika ndio ninaoactivate sasa. Waende, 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 waende kwenye hilo tatizo, waende kwenye huo ugonjwa, hao walioshikiliwa katika hayo magonjwa, magonjwa ya kansa, magonjwa ya pumu, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya kila aina, nguvu yote ya giza iliyoshikilia hayo magonjwa katika hilo gereza, achia, achia watoto wa Mungu, achia watoto wa Mungu, achia watoto wa Mungu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nyinyi malaika, nyinyi malaika, ninawaagiza sasa mkawafungue hiyo minyororo, iachie hiyo minyororo, achie kila nguvu ya giza iliyotumwa kuwafunga kwa hiyo minyororo. Nyinyi nguvu za giza mnanisikia? Nyinyi mapepo na majini mnanisikia? Nyinyi ambao mnasema huyu hawezi kuolewa, huyu hawezi kuolewa, ni wa kwetu. Hiyo ndoa iliyofungwa katika ulimwengu wa roho, hizo pete mlizozivesha katika ulimwengu wa roho, hizo pete ninazifungua sasa, hizo pete ninaziachanisha sasa. Ondoka kwenye iko kidole, ondoka kwenye iko kidole, achia, mwachie huyo binti, mwachie huyo binti kwenye hilo gereza la kutokuolewa, achia, mwachie huyo binti. Mnanisikia? Mnanisikia nyinyi majini? Mnanisikia? Huyo kijana ambaye amekaa kwa muda mrefu, hamtaki aingie katika hiyo ndoa, mnamlazimisha aweze kuzini, mnamlazimisha afanye matendo ya ajabu. Ni nyinyi mmekaa nyuma. Achia huyo kijana, achia huyo kijana, achia huyo kijana kwa jina la Yesu.
Ninavyozungumza sasa hivi, kuna watu ambao mnanisikia, mnaumwa. Shika pale unapoumwa, shika pale unapoumwa, chochote unachoumwa nacho shika. Wengine weka mkono wako katika moyo. Baba, katika jina la Yesu, walipoweka mikono yao ni mkono wako Roho Mtakatifu, walipoweka mikono yao ni mkono wako Roho Mtakatifu. Ninaagiza sasa nguvu yako Roho Mtakatifu iende na kuwagusa, iende na kuwagusa. Ugonjwa wowote uliokaa kwa huyo mama, ugonjwa wowote uliokaa kwa huyo baba, ugonjwa wote uliokaa kwa huyo kijana, ugonjwa wote uliokaa kwa huyo mtoto, ninaamuru sasa katika jina la Yesu, achia wewe ugonjwa, achia wewe ugonjwa, achia wewe ugonjwa, achia wewe ugonjwa kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya giza iliyoweka makao, iliyosema hatuwezi kutoka hapa, hatuwezi kutoka hapa, hatuwezi kutoka ndani ya huyu kijana, tumekabidhiwa na wazazi wake, tumekabidhiwa na babu yake, tumekabidhiwa kuanzia siku anayozaliwa. Tuna uhalali ambao tunaudai, tuna uhalali ambao unatupa sie kukaa. Aidha ni nywele, aidha ni kucha, aidha ni chochote mlichukua, aidha ni chochote mlimvesha, chochote ambacho kinaleta hilo poto kufunguliwa katika ulimwengu wa roho, kuanzia sasa ninavitoa hivyo vitu, ninavitoa hivyo vitu. Ama ni chakula kilitumika, iko chakula kikapikwe sasa, ninaiachilia hiyo damu ya Yesu iende, inalipa yote, inalipa yote, inalipa yote, inalipa yote. Kila aina anachodaiwa, kila deni linalosimama, kila uharibifu uliofanyika kwa sababu ya viapo na maneno yaliyosemwa na vitu ambavyo mnashikilia, sasa hivi mnapokea hiyo damu ya mwana kondoo. Sasa hivi mnapokea hiyo damu ya Yesu. Sasa hivi mnapokea hiyo damu ya Yesu. Mnapokea hiyo damu ya Yesu. Mnamwachilia huyo mtoto wa Mungu. Mnamwachilia huyo mtoto wa Mungu. Pokea hiyo damu. Pokea hiyo damu. Enyi madhabahu mnazoshikilia, enyi madhabahu mnazoshikilia, madhabahu za ukoo na familia zinazoshikilia huyo mtu asiweze kutoka, mmemweka kwenye hilo gereza, mmemweka kwenye hayo mateso, mnasubiria muda muweze kufanya uharibifu. Damu ya Yesu iende na kulipa yote, iende na kulipa yote. Mnamwachia huyo mtu, mnamwachia kwa sababu mmelipiwa, mmepewa mnachokidai, mmepewa chenye uhalali na ninyi. Na ni damu ya Yesu pekee inayoweza kufuta yote, ni damu ya Yesu pekee inayoweza kulipa yote. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu iweze kupita, ipite kwenye huo mwili, ipite kwenye huo mwili. Vinavyotakiwa kutapika vitapikwe kuanzia sasa, viachie kuanzia sasa, viachie kuanzia sasa. Huo ugonjwa unaokaa kwa sababu ya maneno ya viapo, kwa sababu kuna wazee walisema lazima huo ugonjwa kwao. Kuna watu ambao kansa ni sehemu ya maisha kwenye familia yao, kisukari ni sehemu ya maisha kwenye familia yao. Haya, ninawaamuru sasa, kila nguvu ya giza inayosimamia viapo, kila nguvu ya giza inayosimamia maneno, kwa jina la Yesu mnaachia, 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 mnaachia, mnaachia. Kila nguvu ya giza nyuma ya anachokifanya, kama ni biashara, nguvu ya giza iliyokaa katika hiyo biashara, nguvu ya giza iliyokaa katika hiyo biashara, nguvu ya giza iliyokaa katika hiyo biashara, ni nyinyi mnaoleta hasara, ni nyinyi mnaosababisha asiweze kupata faida, ni nyinyi mnaosababisha awe na marafiki wabaya katika hiyo biashara, ni nyinyi ambao mnasababisha awe na mipango mibaya katika hiyo biashara. Kwa mamlaka ya jina la Yesu mnaachia kuanzia sasa na kuondoka, mnaachia kuanzia sasa na kuondoka. Kwa jina la Yesu achia, kwa jina la Yesu achia, kwa jina la Yesu achia, kwa jina la Yesu achia. Nyinyi ambao mmekaa kwenye hiyo elimu yake, mnasababisha anabadilisha shule, anabadilishiwa shule, anabadilishiwa walimu, lakini chanzo cha kuto yeye kuendelea mbele ni nyinyi mmekaa nyuma. Mnanisikia kuanzia sasa, kwa sababu mna masikio na mna macho, mnaisikia hii sauti, mnaisikia hii sauti. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia elimu yake, achia elimu yake, achia elimu yake, achia elimu yake kwa jina la Yesu. Yes, ndo hao mnaondoka, ndo hao mnaondoka, ndo hao mnaondoka, ndo hao mnaondoka. Mnaaga na kupiga kelele ndani ya huyo mtu, mnaaga na kupiga kelele ndani ya huyo mtu. Nyinyi mlioshikilia mahusiano yake, chochote anachokifanya, hizo pete mlizomvesha, ninyi ambao mmekaa kwenye hayo mahusiano, mnasema huyu dada hawezi kuolewa, umri unazidi kwenda, mnasema hawezi kuolewa kwa sababu ni wa kwetu, mnasema hawezi kuolewa kwa sababu kuna vitu tulimpa vya kwetu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, Ninyi majini baba, ninyi majini baba, ninawahesabia mpaka tatu, mnaachia. 1, 2, 3, out kwa jina la Yesu. Huyo binti sio kwenu. Huyo binti sio kwenu. Huyo binti sio kwenu, ni binti wa Yesu. Huyo kijana sio kwenu, ni kijana wa Yesu. Kuanzia sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, hakuna nguvu ya giza yoyote itakayokunyemelea kuanzia sasa. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwafungua watoto wako. Asante Roho Mtakatifu kwa kuweka huru. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu kuanzia sasa watakuwa wapya. Hawatakatwa vichwa kwenye biashara zao. Biashara zao zitastawi kuliko mwanzo. Kazi zao zitastawi kuanzia mwanzo. Baba, ukuaji wao wa kiroho utastawi kuanzia mwanzo. Baba, watakufuata wewe. Baba, watakupenda wewe. Hawataabudu mizimu, hawataabudu vitu vya ajabu. Baba, watakutafuta wewe. Hakuna gereza litakaloshikilia tena. Baba, watarudi na kuhubiri Injili. Baba, watarudi na kufanya kile ambacho mwanzo walishindwa kukifanya. Watarudi na kufanya vile ambavyo mwanzo walishindwa kuvifanya. Baba, inua biashara zao tena. Baba, inua ndoa zao tena. Inua watoto wao tena. Inua shughuli zao tena. Wakasimame usiku wa leo, wakakushuhudia usiku wa leo, wakaweke alama usiku wa leo, waseme kuna siku neno lilitoka, kuna siku roho zilituachia na nguvu ya Mungu ikaingia ndani yetu. Baba, wawezeshe wakahubiri Injili kama ambavyo Peter alitoka akaenda akahubiri akahubiri akahubiri, hakuweza kukamatwa tena. Baba, nimewaamuru sasa wale malaika wako wakafungua hiyo milango, wakafungua hiyo njia, wakafungua hiyo biashara, wakafungua hiyo biashara, wakafungua hiyo kazi, wakakua na kuongezeka, wakasogea na kuongezeka, wakasogea na kuongezeka. Favor yako iende pamoja nao, amani yako iende pamoja nao, Roho Mtakatifu uende pamoja nao usiku wa leo.
Baba, uende pamoja nao, nguvu yako iende pamoja nao, usiwaache Baba, usiwaache Baba. Asante Roho Mtakatifu, kwa sababu ni kweli na hakika inaenda kutokea. Kwa jina la mwana wako Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen, amen.